Oktoba 14 ya kila mwaka ni siku ambayo taifa linaadhimisha kumbukizi ya kifo cha baba wa taifa na aliyekuwa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mwalimu Nyerere alifariki dunia Oktoba 14 mwaka 1999 katika hospitali ya Mtakatifu Thomas iliyopo London nchini Uingereza alipokuwa akipatiwa matibabu na kuacha simanzi kubwa ndani na nje ya nchi. Watanzania wanaendelea kumkumbuka Mwalimu Nyerere, na hii ni kutokana na maono na matendo yake juu ya taifa la Watanzania ambayo ni msingi wa amani, heshima na utu wa binadamu. Mwalimu Nyerere alikuwa ni nguzo imara iliyounganisha taifa la Tanganyika wakati ule ambapo alitumia busara kuliongoza hadi kupata uhuru mwaka 1961 bila ya kumwaga damu kama mataifa mengine, na hatuna budi kuenzi mchango wake. Tunaweza kukumbuka taifa hili la Watanzania lilitawaliwa na wakoloni katika miaka ya nyuma. Koloni la Mjerumani lilitawala mwaka 1884 hadi 1918, wakifuatiwa na Waingereza mwaka 1918 hadi taifa huru la watu wa Tanganyika lilipoundwa baada ya kutawaliwa kwa wakoloni kwa miaka takriban 77. Na hii yote ni jitihada za baba wa taifa Mwalimu Nyerere. Licha ya wingi wa makabila tuliyokuwa nayo, Mwalimu Nyerere atakumbukwa kwa namna ya kipekee alivyoweza kuwaunganisha Watanzania katika lugha moja ya Kiswahili iliyoweza kuleta maelewano, kutambuana na kuishi kama ndugu, hali iliyoleta ustawi wa amani na umoja wa taifa letu hadi leo. Mwalimu Nyerere alikuwa na sifa moja kubwa ya kuona watu wakiishi kwa amani, hivyo kwa kushirikiana na mwana mapinduzi shupavu Mzee Abeid Amani Karume aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Watu wa Zanzibar, walishirikiana kuunganisha Tanganyika na Zanzibar na kuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Aprili 26 ya mwaka 1964. Misingi ya umoja na mshikamano iliyowekwa na wazee wetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Sheikh Abeid Amani Karume imeendelea kuimarishwa na viongozi wa awamu zote zilizofuata kwa upande wa Muungano na Zanzibar na kusababisha utulivu wa nchi. Sifa nyingine kubwa Mwalimu Nyerere alikuwa nayo, hakuwa mbinafsi, aliyehimiza watu kuheshimiana bila kujali rika, dini, kipato, kabila au hata rangi, huku akiamini kuwa binadamu wote ni sawa. Alikuwa ni mtetezi wa amani, mlinzi wa rasilimali za nchi, aliyechukizwa na ukabila, udini, ubadhirifu wa mali za umma, ulafi wa madaraka, rushwa na uzembe ulioanza kujitokeza katika ukusanyaji wa kodi. Katika hotuba zake hakuacha kukemea dosari zilizoweza kujitokeza wakati wa utawala wake, na hata baada ya kung'atuka madarakani aliendelea kusisitiza suala muhimu la ukusanyaji wa kodi. Kwa kuzingatia umuhimu wa ukusanyaji wa kodi kwa maendeleo ya taifa, Julai 2020 Tanzania imefanikiwa kuingia kwenye kundi la nchi za uchumi wa kati, ambapo pato la kila Mtanzania liliongezeka hadi kufikia dola za Kimarekani 1080, ikiwa ni zaidi ya kigezo cha dola za Kimarekani 1036 cha kuingia kundi hilo. Mafanikio haya yamechangiwa na utulivu wa kisiasa, amani na mshikamano katika jamii, hali iliyoruhusu serikali kuelekeza nguvu zake katika kusimamia ukuzaji wa uchumi kama ilivyosisitizwa na viongozi wengine waliopita.
Hapa Dar es Salaam kuna upigaji tena wa nguvu, lakini viongozi wapo, na hata wilaya ya Kinondoni aliyokuwa anaiongoza hapi ndiyo ya mwisho katika miji Mpaka nikaanza kujiuliza, sijui ni mtengue hapa hapa huo.
Zimepita awamu 5 sasa tangu Mwalimu Nyerere, baba wa taifa, alipong'atuka kwa hiari yake madarakani mwaka 1985 na kurudi kijijini kwake Butiama hadi umauti ulipomkuta. Serikali ya awamu ya sita chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan aliingia madarakani rasmi Machi 19 mwaka 2021 kufuatia kifo cha aliyekuwa rais wa awamu ya tano hayati John Pombe Magufuli kilichotokea tarehe 17 Machi 2021. Katika hotuba yake ya kwanza aliyoitoa bungeni mjini Dodoma, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alisema serikali yake itaendelea kudumisha mazuri ya awamu zote zilizopita.
Dira na mwelekeo wa serikali ya awamu ya sita itakuwa ni kudumisha mazuri ya awamu zilizopita, kuyaendeleza mema yaliyopo na kuleta mengine mapya. Na hii kimsingi ndiyo dhana na maana halisi ya kauli mbiu au salamu yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee.
Licha ya kuendelea kudumisha mshikamano na umoja wa kitaifa, tunaadhimisha miaka 24 sasa ya kifo cha hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, huku serikali ikiendelea na juhudi za kuhakikisha maendeleo ya nchi yanazidi kusonga mbele kiuchumi na kijamii. Tuenzi mchango wa Mwalimu Nyerere, kiongozi aliyekuwa na juhudi ya kutimiza ndoto za Watanzania, akiamini kwamba tunu za umoja na amani tulizojaaliwa na Mwenyezi Mungu ni msingi wa malezi ya taifa huru katika kuleta maendeleo ya watu wake.
Mwalimu Julius Kambarage Nyerere unamzungumzia rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo katika vitu ambavyo vinapaswa kuvienzi mpaka inafikia umauti unamkuta, cha kwanza kabisa kudumisha amani, upendo na mshikamano. Alafu cha pili ambacho kinatakiwa kukidumisha ni siasa safi ambayo itafanya kila raia wa Tanzania aipende nchi yake. Tunapozungumzia siasa safi, ina maana tunazungumza utawala bora. Na ukizungumzia swala la utawala bora, ina maana jibu lake kwamba ni lazima raia wa Tanzania wanufaike na nchi yao. Kwa mfano, wanapokuwa wamepata matatizo labda ya kiafya, huduma za jamii kama hospitali basi ziwepo katika maeneo husika ambayo yule mtu tukio limemtokea. Na nashukuru kwa sasa hivi sio mbaya, serikali imejitahidi kwa namna moja au nyingine kuboresha huduma za afya. Tumebaki tu katika swala la madawa, lakini hospitali zipo karibu na miundombinu imefanyika. Na kingine ambacho ninachokiomba katika mambo ambayo inatakiwa tuyaenzi kwa Mwalimu Nyerere katika utawala wake ambao mpaka anaondoka, sababu mimi ameondoka nikiwa nipo mkubwa, nishamaliza mpaka na sekondari, ni swala la kusimamia haki. Sababu Mwalimu Nyerere alikuwa ni mkweli na alikuwa anasimamia haki kuanzia kwa watu wa chini mpaka huko juu, kitu ambacho kwa sasa hivi hicho kitu kinapotea yani. Kwa maana kwamba ili upate haki yako ni lazima na wewe uwe na nafasi fulani, sio uwe mtu mdogo mdogo. Kwa hiyo katika mambo ya kuzingatia Mwalimu Nyerere, swala la kwanza kama nilivyosema ni swala la kudumisha amani, upendo na mshikamano. Swala la pili, kudumisha huduma za jamii, kwa sababu mimi nilikuwa ni mmoja kati ya wanafunzi ambao tulikuwa tunasoma shule bure. Yaani ina maana tunapata madaftari bure. Mwanafunzi anayefanya vizuri kwenye wakati amemaliza kwenye mitihani ya kufunga shule, tulikuwa kama ni la tatu na kwenda mbele madaftari 7 unapewa. Ukifaulu vizuri wa kwenda sekondari, kila kitu wewe unaondoka na begi lako tu. Habari ya elimu bure haijaanza leo, kaanza Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo Sasa hivi ilivyokuja swala la elimu bure kwa sisi ambao wakongwe ni swala ambalo lipo tangu zamani. Hiyo tunalikumbuka kwa, yani sisi tunatukumbusha Mwalimu Nyerere. Ila kwa hawa wa sasa hivi wanaona labda kama ni swala lipya. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo Mwalimu Nyerere alivifanya ni swala la huduma ya afya kwa bure na elimu bure, ambayo kwa sasa hivi imerudi kwenye elimu ila kwenye afya bado. Lakini naamini hamna kitu ambacho kinashindikana katika dunia sasa hivi.
Lakini pia wanafunzi sasa hivi wanapaswa kujifunza nini hasa kutoka kwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere?
Bado nitasimamia pale pale. Wanafunzi wa sasa wanatakiwa wajifunze haki na misingi ya kuipenda kwanza nchi yao. Unajua Mwalimu Nyerere aliipenda nchi na aliipenda ofisi yake, na ndio sababu ilifikia hatua hata watu waliokuwa wanakwenda ofisini walikuwa waendi na majinsi, kwa sababu ukienda na jinsi hata ukiweka 300,000 utatoka nayo, si hatuwezi kwa kujua, lakini ukiwa na suruali kitambaa, si kama hivi umeona hivyo imechora hivi, mimi siwezi kufanana na mtu mwenye jinsi. Kwa hiyo wanafunzi wa sasa wanatakiwa wajifunze kuipenda nchi yao na kusimamia ukweli, kukataa rushwa kama Mwalimu Nyerere alivyokuwa anaipinga. Kutoa na kupokea rushwa ndio ulikuwa ugomvi mkubwa wa Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo wanafunzi wanatakiwa wajifunze hilo kwamba ni lazima kwanza uwe na mapenzi na nchi yako.
Pumzika kwa amani hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tanzania ipo imara na kazi iendelee.